Asubuhi ya leo msanii Samidoh ameamkia kutrend kutokana na picha yake na Diamond Platnumz, picha ambayo nadhani ilipigwa miaka miwili iliyopita na ni picha ambayo imeamkia kuzungumzwa sana siku ya leo, ambayo inadaiwa ya kwamba Samidoh alikuwa ni bouncer wa Diamond Platnumz. Walioshare huu ujumbe wa kwanza kabisa ni Samidoh ambaye alishare kupitia mtandao wake wa Instagram one day ago na kuandika, ni kama pia ubouncer ilikuwa inikubali hapa. Sasa hii ilikuwa ni picha ya Diamond Platnumz wakiwa na Tanasha wakati ambapo walikuwa na land hapa Kenya, and of course ilikuwa ni show kubwa ambayo waliifanya kule Thika Stadium, na Samidoh alikuwa ni baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamechaguliwa kuperform katika ile show ya Diamond Platnumz. Na hii picha kwa sababu pale airport Diamond alikuwa kiland, kuna baadhi ya wasanii na wageni ambao walienda kumpokelea ikiwemo Samidoh. Na hii picha Mpasho wakachukua na kuishare kupitia blog yao ya Mpasho na kuandika the day Samidoh was a bouncer for Diamond and Tanasha. Na chini kabisa wakaandika Samidoh has sparkled hilarity online after posting a photo of himself behind Tanasha and Diamond when they were still together. The Mugithi musician put the image on his Instagram page where he joked, ni kama pia ubansa ilikuwa inikubali hapa. Na chini kabisa wakashare hiyo picha na kuonyesha alichokiandika na kuandika many of his fans were shocked that Samidoh was in the vicinity of the couple when they were still in a thing 2018. The photo in particular was taken at JKIA in December 2018 when Diamond Platnumz was in the country to perform Wasafi Festival. Okay. Chini kabisa wakaendelea na kuandika I won't lie, I also shared the shock, meaning that I had a Google whether the photo is a question it hadn't been doctored. Okay. Murang'a News wakashare pia kupitia mtandao wao wa Facebook, na basi nataka nikuonyeshe kile ambacho Murang'a News walikiandika hapa. Tuone walichokiandika alafu tuendelee, kwa sababu pia naona walishare na kuandika Samidoh was a bouncer for Diamond and Tanasha. Na hiyo ndio picha, na basi comments zikawa ni crazy sana. Nikawa natafuta sana hii picha nikapata kwamba 2019 pia kuna page ambayo inaitwa Samidoh Mushoki ya Facebook 2019 walishare hiyo hiyo post, na basi comments zikawa nyingi sana. Sasa hii ni picha ambayo Samidoh alikuwa amepiga na Diamond mwenyewe, na picha nyingine hapa sasa wakiwa pale airport, Samidoh akimsalimia Diamond, na basi unyamwezi ukawa mwingi namna hiyo. Na aliyeshare hii anaitwa Heto anakuandika Samidoh akielezea Diamond Platnumz baadhi ya nyimbo zake kwa Kiswahili. Tupitwetu, sina kichwa poa, dadi aliumiria haraka ni wewe nilibarikiwa, mapenzi mafuta, ukiona kama nitakufa, ulegalegeze, ile pesa tulikula na kuku ilikuwa ya magua hata ananitisha. Okay, hiyo ni post ambayo ilikuwa posted huo wakati, lakini pia kuna hii nyingine hapa ambayo iliandika Thika Stadium will be electric, Samidoh, sina kichwa mzuri, tupi tuzuri, kairetu gakwa, ihoya riakwa, will curtain raise, Diamond Platnumz number 1, zilipendwa jibebe katika will do what he does best. Okay, hizo ni baadhi ya picha ambazo zilikuwa posted, na baada ya Samidoh kushare hii picha, mashabiki wengi sana walikuja hapa na ku comment. Nikianza na huyu Lorraine ambaye alisema alafu mkafutwa wote, bouncer na bibi sio poa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba baada ya Tanasha kufukuzwa pia Samidoh akafukuzwa. Sasa nataka niende kwa moja kwa moja mpaka kwa page ya Samidoh ya Facebook nione iwapo alishare hiyo post yake na Diamond Platnumz na Tanasha akiwa pale.
Na tuone watu wanasemaje kuhusiana na hiyo picha. Okay, alishare na kuandika the same same ujumbe huo huo, na comments of course zikawa crazy sana. Nataka nikusomee comments tuone watu wanasemaje kuhusiana na Samidoh kuwa bouncer wa Diamond Platnumz. Steve hapa anasema wewe na Diamond ni kama Jay-Z na Willy Paul. Mwingine anasema hawa watu medium size body kama mimi na my brother Samidoh tunakuanga roho safi sana and very hard steel metal, yani wenye hatufi moyo haraka, keep going Samidoh. Okay. Na kuna wakati ambapo Samidoh alifanya interview na Churchill na kudai kwamba show ambayo alishawahi piga kubwa sana ni show ambayo alifanya na Diamond Platnumz na ni show ambayo hatawahi kusahau. Gadhuki hapa anasema brother, usikubali kuwa escort tena okay, kama sio pesa, kama sio pesa una escort ya G4S. Okay. Mwingine hapa anasema nakuombea ifike wakati akuwe anakuomba kupigwa picha na wewe. Mwingine anasema unakaa mpenzi mtazamaji. Mwingine anasema have found myself singing K Dikoragwo by Coco. Anyway, mpenzi mtazamaji, so huyo ni Samidoh ambaye alikuwa pale nyuma ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, na alikuwa ni baadhi ya watu ambao walikuwa wanamkaribisha Diamond Platnumz hapa Kenya wakati ambapo alikuwa anafanya show pale Thika Stadium, na alikuwa ndio ameland hapa 254. So hiyo picha imewakuta wengi sana wakizungumza kule mitandaoni na wakitoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na Samidoh alivyomuescort Diamond na mambo kama hayo. Sasa nakumbuka huo wakati ambapo Samidoh alifanya interview na Churchill na kudai kwamba show ambayo haizi sahau ni ya Diamond. Alisema kwamba hiyo ni experience ambayo hajawahi kuwa nayo maisha yake yote, kwa sababu yeye alikuwa ni baadhi ya wasanii ambao walichaguliwa na amefanya shows nyingi sana tangu alipoanza career yake, na of course kwa mziki kuna vitu vingi ambazo mtu hawezi akasahau hata uishi miaka mingapi. Kama hivyo ambavyo Samidoh alisema kwamba kwa maisha yake yote hawezi akasahau show kubwa ambayo alishawahi fanya yeye na Diamond Platnumz kuperform stage moja. Kumbuka haikuwa tu ku curtain raise kwa sababu tayari alikuwa na mashabiki wake wengi sana, and of course alikuwa na wengi ambao walikuwa wakimkubali. Kwa hiyo yeye kupiga ile show haikuwa eti kwamba ana curtain raise au kubahatisha. Ni jamaa ambaye tayari alikuwa na mafans wake ambao walikuwa wanamkubali, na yeye hata kuitwa katika ile show na wasanii wengine kuachwa, hiyo ilikuwa inaonyeshana wazi kwamba ngoma zake zinasikika na anakubalika. Of course upande wa Central Samidoh anafanya poa. Sasa hivi ukiangalia ni countrywide anafanya vizuri, na mpaka kufikia hivi majuzi yeye kuitwa Marekani kufanya show ya miezi miwili, hii inamaanisha tayari anakubalika na mziki wake unaenda hata nje ya nchi, hata akitumia lugha ya Kikuyu. Anyway, kutokana na hiyo picha umejifunza kipi na una kipi cha kusema? Tupia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media ili kupata exclusive updates kama hizi kila wakati. My name is MJK, or you can call me Majoka MJK. Tupatane katika taarifa zingine hapo baadaye.